Basi tutakwenda kuomba kwa ajili ya wanao, na tutasimama na neno la Mungu kutoka katika kitabu cha waraka wa Mtume Petro, waraka wa Mtume Petro mlango wa kwanza mstari wa 18. Biblia inasema hivi: nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha wala dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Nataka tuombe kwa ajili ya watoto wetu. Na Petro anasema ya kwamba watoto wamekombolewa na sisi tumekombolewa kutoka katika asili, kutoka katika mapokeo ya wazazi, kutoka katika mapokeo ya kifamilia, kutoka katika mapokeo ya kijamii. Tumekombolewa si kwa vitu viharibikavyo, ili tutoke katika mwenendo usiofaa, ulevi, uzinzi, uasherati, ushirikina, magonjwa ya kurithi na mambo yanayofanana na hayo. Petro anasema ya kwamba hayo mambo yako kwa asili ndani ya watu, na njia ya kuepukana na hayo mambo na kupona ni damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, ambaye uliacha enzi yako juu mbinguni ukashuka duniani ili kumkomboa mwanadamu, na ukashuka na gharama zote alizokuwa anadaiwa, gharama zote ambazo zinampa ibilisi uhalali wa kumtawala na kummiliki mwanadamu kiakili, kifikra, kimtazamo, kiimani na kumwendesha katika njia ya upotevu. Ulishuka na damu yako, kama ambavyo Petro anasema ya kwamba mmekombolewa si kwa vitu viharibikavyo wala vitu vya thamani, isipokuwa damu ya Yesu Kristo, ile damu isiyo na mawaa, damu isiyo na ila. Baba, naachilia damu yako kwa ajili ya uzao wa tumbo la mama huyo anayeangalia video hii, kwa ajili ya uzao wa viuno vya baba huyo anayeangalia video hii, kwa ajili ya mtoto aliyekuwa anaangalia video hii mahali popote pale, zile roho za asili ambazo ziko ndani ya uzao wetu, ambazo ziko ndani ya watoto, zikapigwe, ziachilie maisha ya watoto, ili watoto wasiue wazazi wao kwa pressure. Mzazi huyo anayeniangalia katika video hii asife kwa pressure iliyosababishwa na mtoto, asife kwa sukari iliyosababishwa na mtoto, asifilisike kwa sababu ya tabia za mwanaye. Nakataa hizo roho zinazoingia ndani ya watoto kufilisi wazazi. Ninazivunja hizo roho zinazoingia ndani ya watoto ili kusababishia wazazi wao wawe na magonjwa. Nazivunja hizo roho zinazopita kwa watoto ili kuachilia mafarakano kwenye familia, ili kuachilia upanga kwenye familia, ili kuachilia magomvi kwenye familia. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, kila namna ya mapepo ambayo yamekaa ndani ya uzao, ndani ya watoto, ili kuvuruga maisha yao, ili kuvuruga maisha ya wazazi, ili kuwagombanisha wazazi na marafiki, ili kusababisha na migogoro ambayo inaweza kupelekea watu kufungwa magereza ama kuwekwa vizuizini kwa sababu ya watoto. Na piga na ribu na kataa kila namna ya vifungo na nira za kuzimu zilizofunga watoto wetu kwa kamba na minyororo. Hiyo minyororo ikatike kwa damu ya Yesu. Hizo nira zikatike kwa damu ya Yesu. Asili waachie kwa damu ya Yesu. Watoto wetu wawe huru na watoto wako wawe huru. Neema ya Mungu iwapiganie watoto wako. Nguvu za Kristo ziwaokoe watoto wako. Damu ya Yesu iwahamishe watoto wako kutoka kwenye uteka, iwaweke huru katika jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, hautabaki ulivyokuwa. Mungu aiamshe roho yako ili upate hamasa ya wewe mwenyewe binafsi kuomba na kung'ang'ana na Bwana mpaka uone mabadiliko kwa watoto wako na familia yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Amen.
We touch, we break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know we can't water what doesn't grow. Give up, let it go. But we fell apart just in time. You say at least time. You say at least it was worth the try, the try.